Ni kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii baada ya Sarah kutoka Italy na kuelekea Temeke, yaani kutoka Italy hadi Tanzania Temeke kwa ajili ya kudai mali zake. Na hichi ndicho ambacho Mwijaku amekiandika: nimesha wajua walio nyuma ya Sarah, niwakumbushe tu, hamtaamini kitakachotokea. Mnaweza mkaambulia mataulo na friji la Sayona tu. Timu Mwambiano, acheni kumdanganya Sarah. Ndoa ilifungwa Kiislamu, tutafata mila na sheria za Kiislamu, so huko mnapoteza muda wako tu. Huyu ni Mwijaku ambaye amedis upande wa pili ambao umekuwa ukimsapoti Sarah kumshawishi ili amharibie msanii Harmonize. Kwako hii imekaaje?